WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma, Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
WanawakeLive. WanawakeLive. Wanawake Live. Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia. Pambo la hii dunia.
Uhali gani mtazamaji wa East Africa TV popote pale ulipo, heri ya mwaka mpya. Hiki ni kipindi kama cha tatu hivi tangu tumeanza mwaka huu wa 2013. Nakumbuka kipindi cha kwanza tuliweka maazimio ya mwaka 2013 na tukakubaliana kwamba tutakuwa tukifuatiliana, tutakuwa tukikumbushana ili uweze kuyafanyia kazi yale ambayo umejipangia kama mkakati wako wa mwaka 2013 mpaka fainali, yani maanake uzeeni kule mwisho wa mwaka kiwe kimeeleweka angalau. Sio kila siku unajiwekea maazimio alafu hamna unachofanya, na kadri miaka inavyozidi kwenda unazidi kujiwekea maazimio. Jamani, hapana. Hebu mwaka huu tuangalie, tukomae mpaka kieleweke. Basi na sisi kama WanawakeLive tumejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo mazuri zaidi ambayo yatakuelimisha zaidi, yatakuburudisha zaidi, na mwisho wa siku sisi kama wanawake wa nchi hii ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla tuweze kujivunia maendeleo zaidi na zaidi. Naomba nikualike sana kwenye hichi kipindi ambacho pia tunawashukuru wadau wetu kwa kutufanya kipindi namba 1 ambacho mida kama hii hapa kinatizamwa sana Tanzania. Sawa. Kwa hiyo tunawashukuru sana nyinyi wadau ambao umetufanya tuwe juu. Yaani ninavyozungumza sasa hivi watu wengi wanaangalia EATV, na ukiangalia wanaangalia nini? Wanaangalia WanawakeLive. Tunawashukuru sana, na huo ni kutokana na utafiti ambao umetoka, inaitwa ripoti ya Synovate. Yeah, kwa hiyo tunafurahi kwa kweli mmeweza kutuweka juu kwa namna hiyo. Karibu kwenye kipindi chetu ambacho tunapewa support kubwa kabisa na QFL ambao ni watengenezaji wa magodoro Dodoma ambayo yanadumu na kudumu na kudumu, bila kusahau kinywaji cha Amarula ambacho wanawake wengi kwa kweli tunapokuwa tumechoka na tuna kistress kidogo, tunataka kurelax. Kwa wale ambao tunatumia alcohol kidogo, basi tunajinywea Amarula yetu kidogo, basi kesho yake unaamka ukiwa mzima, ukiwa uko fiti kabisa kwa ajili ya kuanza siku yako. Nashukuru sana Amarula pamoja na QFL, wao wamesponsor kipindi chetu chote kizima. Ila kwenye sehemu yetu ya kwanza tutaongezewa nguvu na Arise Beauty Supply ambao wao ni wauzaji wa vipodozi ambavyo vina hadhi ya juu kabisa. Ukienda pale ukitaka vya nywele, ukitaka vya sura, ukitaka vya kucha, ukitaka kope, ukitaka lotion, wanavyo vya aina zote na ni kwa bei nzuri kabisa, lakini zingatia ubora wa hali ya juu wa kimataifa. Wao wanatusapoti katika kipindi chetu cha WanawakeLive, hususan sehemu yetu ya kwanza. Basi ngoja nimeze mate, alafu nikirudi nakuja kukutambulishia sasa mada yetu ya leo.
WanawakeLive.
Tunaendelea sasa na WanawakeLive na ndio tunaanza sasa kipindi chetu cha kwanza, ambapo sehemu hii ya kwanza kama nilivyokuambia Arise Beauty Supply ndio wanatupa support kubwa kabisa ya kuweza kuzungumza yale ambayo tutayazungumzia hapa. Sehemu hii ya kwanza, mada yetu ya leo, tunakuletea mrejesho. Mwezi wa 12 sisi WanawakeLive tuliandaa mafunzo ya wiki moja ambayo yalikuwa yamejikita katika kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa majumbani, kuwajengea uwezo ni namna gani wanaweza wakawapa watoto lishe bora kuanzia asubuhi, ratiba ya mtoto inakuwaje, anapaswa kula nini, anaogeshwa saa ngapi, anavalishwa nini, yani mazingira usafi na vitu kama hivyo. Lakini si hiyo tu, yeye mwenyewe pia kama mfanyakazi anapaswa kujitambua namna gani, anajiwekaje anapokuwa katika mazingira yale ya nyumbani, lakini pia mazingira yake ya kazi, lakini yeye kwa ujumla wake ajijue yeye ni nani. Kwa hiyo haya mafunzo baada ya kuyafanya kwa wiki moja, tukasema tutaanza kufuatilia. Ndio tunajipanga sasa kufuatilia, ambapo ndio tunaanza. Lakini tukaona ni vizuri leo tukuletee mrejesho, si ndio?
uweze kujua sasa yale mafunzo yameleta impact gani. Kwa hiyo leo katika kipindi chetu sasa tunao watu ambao ni wadau wetu walishiriki kwenye mafunzo vizuri kabisa. Mmoja ni mshiriki kama mfanyakazi wa ndani, lakini mwingine ni mama ambaye alimchukua mfanyakazi wake akamleta kwetu kwa ajili ya kupata mafunzo. Tutasikia kutoka kwao kama yale mafunzo yamefanikisha vipi, yani au yameleta mabadiliko gani. Lakini kabla sijaenda kwao moja kwa moja, nikukumbushe tu kwamba hata utafiti ule umeonyesha kwamba, na huu unatokana na hotuba ya Mheshimiwa Rais ya mwaka jana mwezi wa 6, ilikuwa tarehe 2. Katika hotuba yake kipengele cha lishe alisema kwamba 42% ya watoto chini ya umri wa miaka 5, huyu mtoto yeye anakuwa amedumaa. Umeona, na amedumaa kwa sababu ya lishe. Lakini vile vile 16% ya watoto wana uzito mdogo sana, 16%. 59% wana upungufu wa damu. Yote hayo ni kutokana na lishe duni. Kwa hiyo sasa hebu angalia, tukaona kabisa na sisi kama Wanawake Live kwa kweli kuna haja ya kufanya kazi kubwa katika area hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais pia akasema kama serikali kuna mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba wanaboresha lishe bora ambayo itaondoa hilo tatizo. Twende basi tukasikie kutoka kwa wageni wetu ambao wameungana nasi hapa leo kama yale mafunzo ambayo tuliyafanya, je, yana impact gani? Karibuni sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet Jackson, nakaa Kimara Stopover.
Okay, karibu. Mama?
Naitwa Edna Urio, nakaa Kimara King'ongo.
Wote Kimara. Sawa. Hii inawezekana kwa sababu pia mafunzo yetu tuliyafanyia maeneo hayo hayo ya Kimara. Kwa hiyo washiriki wengi ambao tuliwapata ni wa maeneo hayo ya Kimara.
Ya Kimara.
Ya, lakini walishiriki pia watu wengine kutoka area mbalimbali. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Janeti ulishiriki?
Ndio.
Ilikuwaje? Kwani ulishiriki kwenye mafunzo?
Mi kwenye haya mafunzo nilienda kushiriki kwa sababu kwenye matangazo yalionyesha kwamba ni yana umuhimu sana kwa sisi wafanyakazi za ndani. Kwa sababu ulikuwa unajifundisha kwanza wewe mwenyewe kujitambua kuhusu lishe za mtoto na mambo mengi ambao watu ambao walikosa haya mafunzo kusema kweli walikosa vitu vingi sana. Kwa sababu tulifundishwa kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo unajitambua tabia zako, kwa sababu unaweza ukawa una tabia ambazo unazifanya zinawakera wenzako, lakini wewe hujijui kwamba zinawakera kwa sababu haujijui. Lakini tulivyoenda kule kuna mafunzo tukafundishwa kwamba kuna vitu fulani ukifanya unakuwa unawakera wenzako, lakini wenzako wanakuwa wanashindwa kukuambia, lakini wenyewe unawakera. Sasa kwa unakaa kwamba kwa sababu kama mimi kuna kipindi kwa tabia moja nilikuwa kama ukimwangalia mtu labda kama unavyo kwa akili yangu naona kama labda yule ni mzuri zaidi yangu, kwa hiyo unakuwa unajenga chuki naye. Sasa baada ya kuhudhuria yale mafunzo nikamwambia hata kama mtu unamuona kwamba hutaki kuwa rafiki yake, inabidi uangalie mambo yale ambayo anafanya ni mazuri, ambayo atakusababisha wewe utampenda tu kwa sababu ya yale mazuri yake. Kwa hiyo nilianza kuchukua hatua hiyo tokea tupewe yale mafunzo, yani mpaka sasa hivi yani nashangaa, yani uadui na watu sasa hivi sina.
Ulikuwa una uadui sana na watu. Yaani hiyo ni bifu tu. Mtu ukimwona mzuri kidogo kuliko yeye, bifu.
Sio hata hivyo tu, yani kwa chochote kwamba kuona labda huyu amefanya kitu akasifiwa, hata nyumbani tu akafanya kitu akasifiwa, mimi inaniuma.
Au nini? Unakasirika.
Kwa nini sio mimi?
Asifiwe.
Kwa hiyo kana nyuma. Lakini baada kuna yale mafunzo yule mwalimu alikuwa anafundisha akisema bwana, hata kama akisifiwa yeye inabidi uangalie yale mazuri ambayo alikufanyia wewe, kwa hiyo utampenda. Lakini ukiwa unaangalia kila saa unakuwa unaangalia mambo mabaya, tunaangalia mambo mabaya, lazima utamchukia.
Wow. Janeti wewe, haya bwana. Sawa. Lakini kwa kifupi unaweza kutuambia ilikuwaje ukawa mfanyakazi wa ndani?
Mimi baada ya marehemu babangu kufariki, kwa hiyo nikakosa mtu wa kunisomesha, ndio nikaamua kwenda kufanya kazi za ndani ili baadaye niweze kuweka hela, niweze kupata hela, niweze kujisomesha tu mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo baba ndio alikuwa anakusomesha.
Ndio.
Okay. Baba alifariki ukiwa na umri gani?
Baba alifariki nakaribia kumaliza form 4. Wiki moja kabla ya mtihani.
Unakaribia kumaliza? Sasa ulishindwa kuendelea?
Nilimaliza mtihani wa form 4, sasa matukio hayakuwa mazuri sana. Kwa hiyo sasa mtu wa kuendeleza mbele ndo akakosekana.
Wow. Wi.
Sasa hivi tunaenda break kidogo, lakini pia kumbuka tunao Arise Beauty Supply ambao wao tunao eneo hili hapa sasa, hii sehemu yetu ya kwanza, na wao ndio wanahusika na vipodozi. Wanauza vipodozi vyenye ubora wa hali ya juu kabisa kutoka mataifa mbalimbali, na maduka yao yako Mikocheni. Duka moja liko Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere, duka la pili liko hapa Sinza Mori. Wanatupa support sana kwenye ili eneo la kwanza. Tunaenda break kidogo, tukirudi tutakuja kuendelea na Wanawake Live.
Wanawake Live.
Tumerudi na tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live. Tayari umeshasikia mrejesho wetu kutoka kwa Janet mwenyewe, kasema alikuwa hajitambui na alikuwa anaweka mabifu mabifu na mazingira yani yanayomzunguka. Mtu akisifiwa kidogo umefanya kitu kizuri, yeye baadaye ajifunze kile ambacho mwenzao amefundishwa au amesifiwa nacho, ili na yeye akifanye, basi anamjengea chuki huyo mtu nadhani. Lakini yako mengi zaidi ya hayo pia aliweza kujifunza, kwa sababu tunaendelea tutasikia. Lakini pia twende sasa tukamsikie mama ambaye alimtoa msichana wake kwa ajili ya kuja kujifunza yale mafunzo ambayo tuliyatoa. Kuna mabadiliko yoyote, dada Edna?
Ndiyo, kuna mabadiliko.
Ehe.
Nashukuru kipindi chenu kinasaidia vijana na hata sisi wamama kujitambua kwamba watoto tulionao sio watoto baki, ni watoto kama watoto wetu.
Mhm. Mm.
Tunawapa kujitambua na kujifunza nini wanatakiwa kufanya na nini wanatakiwa kujifunza kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Okay.
Ndiyo.
Mfanyakazi wako umekaa naye muda gani sasa hivi?
Miaka 4. Ndiyo.
Na ndani ya miaka 4 labda una mtoto mdogo?
Mtoto mdogo ndio huyo ana miaka 8 sasa hivi.
Kwa hiyo alimkuta akiwa na miaka mingapi?
3.
Mm.
Karibia 4 kasoro.
Okay.
Ndiyo.
Na kwa muda wa miaka 4 unaona huyo mfanyakazi amekufanyia mambo gani?
Kwa kweli nashukuru Mungu ni mtu anayependa watoto na anapenda ushirikiano na wenzake.
Mm.
Na hata nikikaa, yani tunavyokaa hamna anayejua kwamba yule ni house girl.
Oh. Mm.
Wengi wanajua ni mtoto wangu. Ndiyo.
Aisee, hongera sana.
Nashukuru.
Sasa nini kilikufanya umruhusu kumleta kwenye mafunzo? Kwa sababu pia tulikuwa tunahimiza ni mafunzo ya lishe, pamoja na kwamba tulikuwa tunafundisha pia wao kujitambua ni wakina nani, lakini tukakazia sana kwenye lishe.
Ndiyo.
Na wewe ulikuwa huna mtoto mchanga, kwa nini bado ulimpa fursa ya kuja?
Ndiyo. Kwa kweli binadamu kama binadamu kuna baadhi ya mapungufu. Yeye kama msichana kwa sasa hivi kuna mapungufu machache kwenye masuala ya usafi.
Mm.
Ana usafi lakini kuna usafi unaotakiwa kiuhakika kila wakati.
Mm.
Nilipenda hilo ajifunze na kujitambua kwamba kila wakati anatakiwa awe anafanya nini, utaratibu wake, kujipangia ratiba zake za shughuli.
Mhm. Mm. Usafi ni wa kwake yeye au ni wa nyumba?
Usafi hasasa wa kwake yeye mwenyewe.
Wa kwake na wa nyumba anafanya vizuri.
Wa nyumba anafanya vizuri, wa kwake yeye binafsi.
Kwa hiyo ni wa kwake yeye binafsi. Wewe unataka aweje?
Awe smart wakati wote.
Ehe.
Ndiyo.
Yaani kwamba akiamka ana
Anapoamka kitu cha kwanza aingie bafuni aoge, achane nywele zake vizuri kama dada, afu ndo aweze kuendelea na utaratibu.
Ehe. Mhm. Mhm. Na shughuli za pale nyumbani.
Ndiyo.
Wow. Janet, hivyo ni vitu ambavyo vilifundishwa?
Ndiyo, vyote vyote vimefundishwa katika mafunzo yetu.
Ehe.
Na sio hayo tu, tufundishwe hata jinsi ya kusafisha nyumba, kutunza kama una vyombo vya mtoto mdogo, jinsi ya kuvitunza vyombo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu kwamba wakitumia vyombo vya mtoto wanatunza tu kabatini kama vyombo vingine, lakini hawajui kwamba kule kunakuwa na bakteria ambao vinaingia vile vyombo vya mtoto vinakuwa tu sio visafi. Kwa hiyo tukafundishwa jinsi ya kuvihifadhi.
Mm.
Kwa hiyo usafi yani ni kitu ambacho kilitiliwa kipaumbele zaidi kuliko mambo mengine, kwa sababu sisi wafanyakazi wa ndani ndio tunakaa asilimia kubwa na watoto na tunakaa na nyumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi ndio tunahusika na usafi zaidi kuliko hata wenye nyumba wenyewe.
Wewe nyumba unayokaa pia ina mtoto?
Hapana, haina mtoto mdogo.
Haina. Sasa kwa nini ulipenda kuja na ulisikia tungefundisha lishe? Eh?
Kuna mambo mengine ambayo yalikuwepo kwamba kama ile la kujitambua hasa ndio iliyonivutia sana, kwa sababu mpaka sasa hivi kutokana na hilo somo nimebadilika sehemu kubwa sana.
Eh? Kwa hiyo tukija kuongea na mama pale nyumbani atatuambia umebadilika. Kuna mabadiliko.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Ndio tunaanza kufuatilia.
Kweli?
Si tulisema?
Ndio.
Eh. Sasa mama, vipi kwa upande wa wazazi ambao labda hawaruhusu wafanyakazi wao kuweza kupata fursa kama hizi?
Ndiyo. Kwa kweli sio vizuri.
Mm.
Wapo wazazi wengi ambao hawapendi wasichana wao kutoka nje. Wanaona kama watawanufaisha zaidi. Na ile sio kitu kizuri.
Mm.
Sasa utawanufaishaje? Kwa sababu mtu akijitambua, kwa mfano swala la usafi, akijitambua namna ya kumlisha mtoto wako vizuri, akijitambua namna ya kulinda nyumba, manake saizi huko hapa unajua kule nyumbani yupo au hayupo. Lakini akijitambua atajua wajibu wake ni upi. Sasa anamnufaisha nani? Si wewe mwenyewe?
Ni wachache wanaoelewa hilo.
Okay.
Wengi wanapenda kuwabana kwa ajili ya kuwafanyia zile kazi zao tu wanazojua wenyewe. Yani anapoona kwamba anaona kama anapomruhusu binti kutoka, kuna vitu ambavyo ni muhimu, na baada ya muda yule binti ataondoka, atamwacha. Ambapo si kweli. Kama binti naye ana akili yake vizuri, akajitambua kwamba nimeweza kupewa nafasi ya kujifunza mambo haya, ni vyema nikatulia hapa na hatima yangu inawezekana nikawa mwanzo wangu mzuri nikauanzia hapa hapa.
Yeah.
Ndiyo.
Kwani unapomwajiri msichana unataka ukae naye mpaka azeeke?
Wapo wengine wanaofikiria hivyo, lakini si hivyo.
Yeah.
Ndiyo.
Na vile vile wewe kama mwajiri unapomwajiri msichana, tuchukulie wewe, unafikiria kwamba yule naye ni mtu ambaye ana yani tunakuwa na fikra gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Ni watu ambao na wao wana ndoto, wanaweza wakafikia ndoto zao, wanahitaji sapoti kufika mbele zaidi, au tunawaajiri kama wanyama na vitu vingine ambavyo viko pale kwa bahati tu. Kwa hiyo ndo maana alale bandani, ale makombo yako ukishakula, yani kumsema, kumsimanga, kumtukana. Huwa tunawatizamaje katika hiyo mitizamo?
Wale nao wana maono yao, na yale maono yao na sisi tunaoishi nao tunatakiwa kuyatambua. Unapokaa na binti ni kama unavyokaa na mwanao. Unamuelewesha kabisa. Unaona kabisa Ndiyo.
Umesikia kilichompata Janet? Babake amefariki akiwa form 4, kakosa mtu wa kumuendeleza.
Amefariki. Ndiyo. Kakosa mtu wa kumuendeleza.
Kwa hiyo hakupenda kuwa house girl.
Kabisa.
Kwa hiyo house girl unaweza ukawa mtu yeyote.
Ndiyo.
Leo hii wewe una watoto, haujui Mungu atakuweka mpaka lini.
Ndiyo. Ni kweli.
Na kama hawajafika mbele kwa maana ya kumaliza elimu zao na kupata kazi, hujui wataishia wapi.
Wataishia wapi?
Sasa tunawafikiriaje hawa watoto wa watu ambao tunakaa nao?
Kwanza tunatakiwa kuwajengea upendo na wale na ile familia yetu. Yaani wapendane wenyewe kwa wenyewe kama ndugu moja. Na hata wanapokaa hapo nyumbani, mimi nashukuru Mungu huwa wanasaidiana.
Watoto wako na huyo mfanyakazi.
Na huyo mfanyakazi, ndio.
Okay.
Kabisa. Hata kusoma saa nyingine nao na japo ameishia la 7, lakini kuna vitu vingine sasa hivi naye ameanza kujifunza kwa Kiingereza.
Wanasoma naye. Wow.
Ndio.
Hongera sana. Na wewe umempatia fursa, ngoja tukirudi kwako tutajua kama ni namna, ukiacha haya mafunzo ambayo amekuja kujifunza juzi ya wiki moja, ni vitu gani vingine ambavyo umeshamsupport kwa muda ambao umekaa naye miaka 4 ni muda mrefu.
Nashukuru. Ndio, ndio. Ndio.
Kama kuna chochote kingine au ushamsikia ana ndoto gani, wakati tunaenda kumsikia Janet akituambia yeye kama ana ndoto na anafikiria atazitimizaje.
Ndio. Sawa.
Janet. Hem, tuambie kama una ndoto yoyote au ndoto unajua kwanza ni nini?
Ndio, najua ni nini.
Ehe, ehe.
Mimi malengo yangu yani tokea nilipokuwa nasoma, nitaka nije kuwa mfanyabiashara mkubwa. Lakini kwa sababu siwezi kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa kama nilikuwa sina mtaji, kwa hata kipindi baba yupo, nilikuwa napenda sana kuja kusomea mambo ya uhasibu. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda kuja kusomea. Sasa kutokana na sasa hivi ndio baba yupo, ndio hivyo amefariki, kwa hiyo itanibidi nifanye ili niweze kupata hela, niweze kujisomesha mwenyewe taratibu mpaka nitakapofikia ndoto zangu.
Kwa hiyo ndoto yako ni unataka kuja kufanya kazi ya uhasibu.
Ndio.
Sasa utafikiaje?
Sasa hivi kwa sababu nafanya kazi, ila nitakazokuwa napata nitakuwa naweka kidogo kidogo mpaka nitakapopata hela ya kujisomesha mpaka nitakapotimiza ndoto yangu.
Sasa mwajiri wako umeongea naye labda akusaidie kwa maana ya kukusaidiaje, labda hata kukulipia ada.
Kukulipia ada.
Au kupata mfadhili ambaye anaweza akakulipia.
Yeye niliongea naye akasema subiri, kama kuna hela akiipata anaweza akanisomesha yeye.
Umeongelea mzazi mmoja, baba. Mama yuko wapi?
Baba yuko hapa hapa ila hana uwezo yeye.
Yeye anafanya nini?
Kwa sababu alikuwa hana kazi mama.
Ehe.
Alikuwa tu mama wa nyumbani.
Ehe.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo mkubwa wake, mimi ndo kwetu wa kwanza. Kwa hiyo bado ana ndugu zangu wengine ambao wote wanamwangalia yeye. Sasa mimi
Kwa hiyo na wewe tena inabidi umwangalie na mama. Ukipata mshahara wako unamgaia na mama kidogo.
Lazima niwagae na wale wadogo zangu.
Wow, jamani. Ehe.
Kwa hiyo
Ndoto yako kuifikia ni mtihani.
ndio kama kutakuwa na mtu ambaye anaweza kanifadhili.
Ah, maskini. Ushaulizia shule, ushajua ada ni shilingi ngapi labda kusomea uhasibu na unatakiwa kusomea miaka mingapi mpaka uwe umemaliza
Niliulizia pale SBE wakasema kwa mwaka mmoja 900,000.
kwa mwaka?
Kweli una bidii. Hadi CBE ushaenda. Yaani kuna watu kweli yani unaona eh?
Wana kipaji, wanakuwa na kipaji, sasa ni ule uwezo tu.
Umeona eh? Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa ana ndoto lakini hajawahi kuinuka na kuangalia nafikiaje hii ndoto yangu.
Ndio. Ni kweli.
Lakini huyu kwanza kitendo cha kwamba anajua hadi ada ya CBE sijui tayari ni mtu ambaye yuko serious.
Keshafuatilia. Yuko serious
Sasa umeona aina ya wasichana ambao tuko nao majumbani.
sana kwa kweli.
Si watu ambao hawana malengo, si watu ambao
Hapana, wengi wana malengo, ni ule uwezo tu umetofautiana. Ndio.
Okay.
Na inapotokea kitu kama hicho, inatakiwa kwa kweli kama mwajiri una uwezo, ni vyema kumsapoti. Ndio.
Kama ulivyoona tulikuwa tunaongelea tunaangalia, sio kuongelea actually, ni mrejesho wa yale mafunzo ambayo tuliyafanya. Sijui kwa upande wako umeonaje? Maanake hapa Janet ameniacha njia panda, anatafuta mfadhili ambaye ataweza kufanyaje? Kufanikisha ndoto yake ya kuwa mhasibu. Sasa hivi anafanya kazi za ndani na historia yake kama ulivyosikia kwa ufupi ndio hivyo. Aliyekuwa anamsomesha baba yake na baba yake amefariki. Na hili ndio ni sababu ya wafanyakazi wengi sana wa majumbani kuishia huko kwenye hiyo kazi kwa sababu wanashindwa kuendelea na elimu kutokana na sababu mbalimbali ikiwepo kama hii ya Janeti. Lakini Janeti ukimwangalia ni msichana ambaye kwa kweli ana ndoto na ana uwezo, ana kipaji. Na yeye mwenyewe hajakaa, yani kama hivyo ameenda mpaka chuo ameshaulizia. Sijui wewe kati ya watazamaji wangu wote kweli mmeguswa namna gani, mnasemaje kuhusu Janet? Lakini pia tukiwa tunaangalia dada Edna pale, ni kwamba ana msichana wake ambaye alimtoa kuja kwenye mafunzo. Tulitaka kujua kama yeye ameshakaa na msichana miaka 4, si ndio? Hebu tuone kama kuna chochote ambacho dada Edna umejaribu kukifanya katika kumsupport msichana wako ukiacha tu kuja kwenye mafunzo ya juzi.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu ameniwezesha, nimempeleka kwenye mafunzo ya ujasiriamali kwa ajili ya kutengeneza sabuni, batiki, mishumaa. Ndio.
Na ulijuaje anataka kuijua hivyo vitu?
Mimi mwenyewe nilienda kujiunga, baadaye naye akaniambia mama, na mimi naomba niende. Nikamwambia sawa basi tusubiri mzunguko unapokaribia maeneo ya Sinza nitakupeleka. Kwa hiyo nikaenda nikamlipia, akaenda huko. Baada kama mwezi mmoja tena ndio ikatokea ili tangazo lenu, ndio nikamruhusu tena ajiunge huko. Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ulishaanza kumsupport kabla hata ya kuja kwenye mafunzo yetu.
Ndio.
Okay. Na unaonaje?
Kwa hiyo sasa hivi anajua kutengeneza sabuni.
Anajua.
Ndio.
Okay. Kwa
Batiki tu ndo nimemwambia sasa hivi lazima nataka nione sample unayoitengeneza inakuwaje.
Okay.
Ndio, vikoi vile.
Wow, hongera.
Ndio. Nashukuru.
Hongera sana. Yaani I say wewe unafaa ni mfano wa kuigwa kabisa. Janet, umetuambia matokeo yako yakuwa mazuri ya form 4.
Ndio. Ndio.
Sasa itakuwaje huko kwenye uhasibu? Utaweza kweli? Umejipangaje? Na pia si wanaangalia ili uweze kujiunga na hayo masomo ya nini? Ya uhasibu. Inabidi vyeti vyako viwe vizuri.
Ndio.
Sasa?
Kwa sababu nilipata 427. Kwa hiyo nikapeleka kule, akasema naweza kajiunga kwa ngazi kuanzia certificate.
Okay. Haya jamani, mimi sina la ziada na muda wetu ni mdogo kama mnavyojua, bado tuna mambo mengi kwenye WanawakeLive, lakini tulio share ni mengi.
Nashukuru.
Kwa kuwa tuko katika mchakato wa kufuatilia, tutaendelea kuwasiliana. Tutakuja majumbani kwenu. Kwa Janet tutakuja, kwa dada Edina tutakuja. Kwa
Karibu sana.
Karibuni.
hapa leo naomba tuhitimishie hapa.
Asante.
Sawa sawa.
Nawashukuru sana kwa kuja
Asante.
Asante sana. Na sisi tunashukuru.
na kuweza kuhamasisha wanawake wengine, familia nyingine, hasa kwa dada Janet kuweza kuwapush na wao kuwasapoti wafanyakazi wao, kwa sababu wao hawakupenda kuwa hivyo.
Hawakupenda. Ni kweli.
Na Janet pia umeweza kuwapa msukumo wasichana. Kwanza hujawaambia chochote wafanyakazi wa majumbani.
Mimi wafanyakazi wa majumbani naambia kwamba wasife moyo, kwa sababu kwamba kufanya kazi za ndani sio kwamba ndio mwisho wa maisha. Wana uwezo wa kufikisha ndoto zao pale pale, kitu ambacho anategemea kufanya baadaye ana uwezo, kwa sababu kuna mafunzo tunaambiwa hauwezi kuibadilisha jana, ila unaweza kubadilisha kesho ukianzia leo. Kwa hiyo chochote ambacho anawaza ipo siku itatimia, kwa sababu sio kila kitu inabidi utimize wewe unavyotaka, ila kwa sababu Mungu hakumuumba kila mtu awe mfanyakazi wa ndani. Hayo tu ni mapito, kwa hiyo utapita, kuna ndoto zako lazima utafikia. Ndio.
Sawa, lakini pia si sehemu ambazo pia yani Sasa ndio waone kwamba wako motoni au wako jehanamu sijui. Si ni maisha pia, kama maisha, ni kazi kama kazi nyingine.
Ni maisha, ni kazi kama kazi nyingine.
Manake
Unajua unapojituma ile sio nani hii, ni kutokuelewa tu kwa Watanzania wengi. Ukienda sehemu kama Kenya, mtu aliyemaliza chuo kikuu yuko kwenye kazi za ndani, anaingia asubuhi ofisini kama kawaida, saa 2 anafanya kazi zake, saa 9 anaondoka anaenda na amemaliza kila kitu.
Wow.
Sasa tatizo la Tanzania sisi tumeona kama yaani unapomwambia msichana anaona kama si kazi, lakini ni kazi kama kazi zingine. Cha msingi ni yeye kujituma na kujipangilia muda wake ili aweze kupata muda wa kufanya vitu vingine vya maendeleo zaidi.
Yeah.
Ndiyo.
Janet umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Sasa hivi unaichukulia hivyo?
Ndio.
Au
Ndio naishikilia hivyo kwa sababu
Kwa sababu ukitimiza wajibu wako vizuri, hata yule mtu unayekaa naye huenda akawa ndio msaada wako katika kutimiza ndoto yako hiyo ambayo umetuambia leo.
ndio.
Lakini endapo tu na wewe kama unatimiza wajibu, kwa sababu mtu anapata moyo wa kurudisha, kukusaidia pale anapoona na wewe unajituma katika kazi yako.
Unajituma, ni kweli.
Hilo ni tatizo sana la wasichana wengi.
Sana. Wengi wanapenda kila saa uongee. Sasa ile kuongea nako unaona kama unamkera.
Ehe.
Sasa na ukimwacha nako naye anaacha. Sasa lazima wajitambue
Umesikia?
Ndio.
kwamba
Umesikia?
Ndio nimesikia.
kujituma
Eh?
Ndio nimesikia.
kujituma ni kuzuri zaidi.
Eh. Haya basi sawa.
Nashukuru.
Nadhani Janeti amesikia, lakini na wanaotutazama pia watakuwa wamesikia.
Na nyie inabidi muongeze muda na mtembelee sehemu nyingine kwenda kupeleka mafunzo. Sio tu Kimara.
Sisi kama Wanawake Live au sisi kama waajiri.
Yeah. Kama WanawakeLive mpeke na mafunzo sehemu nyingine ili na wengine waweze kupata, kwa sababu wengine labda walishindwa kuja kwa sababu wakajua mbali.
Ehe.
Kwa hiyo mwende sehemu nyingine, mwende mkawapelekee na wenyewe mafunzo ili waweze kupata.
Okay. Kwa hiyo una imani kwamba wengine wanaishi tu kwa sababu hawajapata kujengewa uwezo.
Yaani wengine wanakuwa hawajitambui. Ndiyo, lakini wakija kujitambua wanaweza wakaja wakabadilika.
Okay. Wakabadilika kama wewe ulivyobadilika.
Ndiyo.
Sawa.
Na ni wengi sana.
Yeah, ni kweli ni wengi.
Ni wengi sana.
Basi hamna neno. Sisi hatuna shida kabisa yani. Ili mradi tu tukipata sapoti ya wanajamii wenyewe, kwa maana ya wasichana wakija kwenye mafunzo, waajiri wakiwatoa wasichana, hamna shida na pia serikali yetu, kwa sababu kama haya mafunzo tulipata sapoti pia ya kupata watu wa kuja kufundisha kutoka serikalini, taasisi ya lishe na watu kutoka kwenye mashirika mengine, Women Fund Tanzania walitusupport, Restless and Development walitusupport.
Ndiyo. Mnaweza kufanikisha mbalimbali
Kwa hiyo sisi wote tukiungana tunaweza kubadilisha nchi yetu.
kabisa.
Yeah, kwa hiyo nawashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Jamani, hiyo ndio sehemu yetu ya kwanza ambayo tulikuwa tumepewa support kabisa, kubwa kabisa na Arise Beauty Supply, ambao wao wanauza vipodozi vyenye quality nzuri kabisa na maduka yao yako Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere pamoja na pale Sinza Mori. Ukifika pale utapata vipodozi vya aina yoyote. Ukitaka makeup, kama unataka product za nywele au za ngozi, unataka mambo ya kucha, rangi nazo zinachangia kuharibu kucha zako, kope nzuri ambazo haziwezi kung'oa hizo kope zako asilia. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanavyo. Fika pale uweze kujichukulia, wana vitu kwa bei nzuri kabisa na kuna vitu vingine ambavyo viko seli. Nakushukuru sana kwa kuangalia sehemu yetu hii ya kwanza. Sasa tunaenda breki na tukirudi tutakuja na segment yetu ya pili. Kumbuka hii ni Wanawake Live ya 2013 ambayo imekuja kivingine kabisa kwa maana ya kuongeza ubora. Tunakuja na segment nyingine katika maboresho yetu ambayo tumeyafanya ya mwaka huu hapa 2013. Tunaenda break, tunarudi.